Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba mzee mzima Rayvanny inasemekana kwamba kuna taratibu za ndoa ambazo zinaendelea kati yake yeye pamoja na Paula. Sasa kabla sijaenda mbali, kama unakumbuka siku ile Paula ambapo aliweza kutamka ndoa kati yake pamoja na Rayvanny itakuwa ni tarehe ngapi, na pia akaweza kutoa tamko kwamba yeye sasa hivi wanaelekea kufunga ndoa na mpenzi wake Rayvanny. Sasa kitu ambacho kimeonekana ni kwamba Rayvanny pamoja na Paula kuna kitu ambacho kinakuja kuhappen, na leo ameweza kumposti Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku Paula akiwa amebeba mdoli na Rayvanny akaweza kumposti picha yake na kuweka pale emoji ya love na kuweka chui pamoja na kopa pamoja na kumtagia mwenyewe Paula. Kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba kuna taratibu ambazo zinaendelea kati yao, na inasemekana kwamba Rayvanny na Paula taratibu za ndoa ndizo zinazofuata. Sasa kwa watu wa karibu zaidi inasemekana kwamba mambo yanazidi kuwa freshi na Rayvanny yuko tayari kutoa posa kwa mama mkwe. Nazungumzia Kajala Masanja ambaye ni mama wa Paula, na inasemekana kwamba muda si mrefu wanaenda kufunga ndoa. Bado haijajulikana je, ni kweli hichi kinachozungumzwa kwamba je, ni kweli ndoa kati ya Paula pamoja na Rayvanny ipo au itakuwa ni maigizo. Lakini kwa watu wa karibu wanasema kwamba Rayvanny yupo katika taratibu za mwisho mwisho kabisa za kuweza kutoa posa, kwa sababu katika taratibu za kuweza kutoa mahali baada ya kutoa posa na pia mahali ikikubaliwa, basi kila kitu kinakuwa fresh. As you know kwamba Rayvanny ni msanii mwenye pesa, ni ana kila kitu, lakini pia ni mwanamuziki ambaye ana mafans wengi sana. Lakini pia Paula ameingia kwenye maisha yake, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Rayvanny hana mchezo kabisa, na muda si mrefu atakuja kumchukua mtoto jumla jumla, kwa sababu inasemekana kwamba wazazi wamekataa kabisa kwamba Paula achezewe kama wasichana wengine, yani Majani pamoja na Kajala wamekataa kabisa kwamba mtoto wao inabidi aolewe ili mambo mengine yazidi kuendelea. Na inasemekana kwamba Rayvanny wamekubaliana kila kitu kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa fresh kabisa na kila kitu kinaenda kuwa bomba. Kwa hiyo tarehe 22 mwezi huu inasemekana kwamba tarehe 22 mwezi huu au mwezi ujao inawezekana Paula akaweza kuvishwa pete na kuweza kupigwa pingu za maisha na Rayvanny ili mambo yazidi kuwa fresh, kwa sababu inasemekana kwamba Rayvanny baada ya kuachana na mkewe Faima, tunaona kuna bifu chini kwa chini ambalo linaendelea kati ya Faima pamoja na Paula, ambapo mama mtoto wa Rayvanny, anazungumzia Fahyvanny, amekataa kupeleka mtoto kwa Rayvanny. Lakini sasa inasemekana kwamba kama ikiwezekana Rayvanny kuweza kufunga ndoa pamoja na Paula ni kitu ambacho kitakuwa cha heri sana, lakini pia kitafanya waishi kwa amani kabisa na pia pasipo kuingia katika majaribu mengine. Kwa mfano sasa hivi inasemekana kwamba ili umfumanie mtu inabidi uwe na cheti cha ndoa. Kwa hiyo sasa hivi Rayvanny anajipanga kuja kumuoa Paula katika siku za hivi karibuni. Tarehe 22 sio mbali, leo ni tarehe 11. Leo ni tarehe 11, lakini pia tunaona kabisa kwamba Wambea nao pia wameweza kuchukua hiki kitu, na pia inasemekana kwamba inawezekana ndoa hii isichukue muda mrefu sana na kila kitu kikawa fresh kabisa, na wakioana basi inakuwa ni vizuri, kwa sababu mamake Paula ambaye ni Kajala anatamani kuona mwanae akiingia katika ndoa na Rayvanny, kwa sababu wasiwe kama wanachezeana kama wengine, kwa sababu tunajua mastaa wakiingia katika ndoa wanakuwa wakiachana. Ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba sio vizuri. Kwa hiyo wanataka waone kabisa kwamba je, Rayvanny kama yuko serious kabisa basi aweze kutoa kiasi fulani hivi cha pesa ili mambo mengine yazidi kuendelea vizuri. Na tunaona baadhi ya mastaa wengi sana wamezungumza kuhusiana na kapo hii, wengine wamekuwa wakiponda wakisema kwamba kwa umri wa Paula bado sana, yani bado sana. Kingine ni kwamba bado, yani bado hajakomaa kuingia katika mapenzi na Rayvanny, yani bado mambo hayajakaa vizuri. Lakini wao wenyewe wameonekana kukubaliana, au sio? Kukubaliana na pia wazazi wa Paula wameonekana kumbariki Rayvanny kwa sababu hata Majani mwenyewe ameshindwa afanye nini, kwa sababu mwanae inasemekana kwamba aliweza kujitishia kujitoa uhai endapo kama watamfanyia kitu kibaya Rayvanny au kumkataza asiende kwa Rayvanny, au sio? Kwa hiyo tunaona hata Maimartha Jesse ameweza kutoa siri hiyo kwamba Paula aliweza kutishia kujiondoa uhai na kuweza kufa, kwa sababu kama itatokea kwamba watamkataza asiwe na Rayvanny. Sasa watafanyaje wazee? Wakaona basi bwana, ngoja tumkabidhi kwa sababu tunaona mtoto ameamua sasa kuja kufanya kitu cha hatari, au sio? Kufanya kitu cha hatari ambacho kiukweli mwisho wa siku itawakosti, au sio? Kumkosa mtoto kisa Rayvanny itakuwa hapana, basi ngoja tumpe mtoto wetu. Lakini pia ukiangalia katika post leo post Rayvanny kuweza kumposti Paula, kuna watu wamekuja kucomment hapa, na hawa watu ni mashabiki. Mwingine anasema kwamba kila kitu kina mwisho wake, hata mbuyu ulianza kama mchicha, au sio? Kwamba kila kitu kina mwisho wake, kila kitu kilianza kama, yani mbuyu ulianza kama mchicha. Haya, mwingine akaja hapa akasema yani mnaendana sana, keep they feel jealous when you are two together, kwamba wanapokuwa pamoja watu wengine wanakuwa wanasikia wivu, au sio? Mwingine akasema kwamba despite, au sio? Mwingine akasema kwamba wife wa dunia kwenye ndoa lazima nije kuangukia keki. Mwingine akasema si umuoe Paula jamani, na vile mwapendeza sana. Mwingine akasema Watanzania hawalali, aisee, wana comment mioto mingi. Mwingine chombo ya fundi. Mwingine akasema kwamba Ulaya ni Lionel Messi, Bongo ni Rayvanny na Paula. Mwingine anasema shemo wetu mkali, hatujakosea. Mzigo mtoto Jojo sio roboti. Mwingine akasema kwamba mnapost hadi saa 8 za usiku, tuacheni tulale bwana. Mwingine anasema kwamba okay. Akasema hakika hapo umepatia brother Chui. Yani hapa Chui amepatia sana kuwa na Paula. Mwingine anasema Mrs Chui, au sio? Yani sasa hivi ndio Mrs Chui, ingawa tunaona Faima akiwa anapiga picha za Chui. Mwingine akasema kwamba Badman Chui, au sio, mama mtoto mbichi kabisa yani, au vipi? Mwingine akasema Boni hapo chacha. Mwingine akasema kula vitu bro. Akasema have seen many many past this one. Nampenda bure. Au sio? Kwa hiyo watu wamekuwa wakisifia kapo yao. Mimi sina mengi, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.